Wanakuambia kwamba ayawe ayawi sasa yamekuwa. Bwana, taarifa ambazo nimezipata hapa kupitia Rich Media ni pamoja na taarifa nzito kweli kweli, na nikwambie kwamba mtazamaji, hii itakufurahisha. Of course, namzungumzia kiungo ambaye amefanya klabu ya Yanga kuingia katika hatua inayofuatia, nikizungumzia kombe la shirikisho ambapo aliweza kupeperusha bendera kiipasavyo. Mimi napenda kumwita Faridi Musa Mariki, ndio jina lake halisia. Of course ni miongoni mwa viungo ambao wamefanya makubwa sana, kile ambacho amekifanya basi kimedeserve. Na nikwambie kwamba juzi hapo Engineer Hersi Said alisema kwamba watahakikisha kwamba wale wachezaji ambao watakuwa sahihi kwao ndio wataweza kuwafanya ama kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Aliweza kuahidi mbele ya umati wa watu. Sasa ameanza kwa mtu mmoja. Bana, anamzungumzia Faridi Musa Mariki, ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli, ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa basi wanastahili kweli kweli. Kipindi kile yupo kocha Mtunisia, nikimzungumzia Nasreddine Nabi, yeye alisema kwamba Faridi Musa Mariki atatumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria milele na milele, kwa sababu ukizungumzia miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri hapa Tanzania, namba moja ni klabu ya Young Africans, ambapo Faridi Musa kipindi kile aliweza kuaminiwa kweli na kocha Mtunisia. Katika kipindi chingine alipoingia kocha mu Argentina, kocha Miguel Gamondi, yeye bwana, inasemekana wazi kwamba kipindi ameingia Faridi Musa basi akaweza kupata injury, majeraha, lakini pia akaweza kumweka bench kwa muda mrefu, means that namba yake aliweza kurisi mtu. So ni taarifa ambazo nimezipata hapa na niko hapa na mchambuzi Ansi Rafael, yeye aliweza kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumposti Faridi Musa Mariki, akaandika akasema transfer new live done deal. Faridi Musa is here to stay. Nyota wa Yanga raia wa Tanzania Faridi Musa Mariki amesaini mkataba miaka 2 kubaki Yanga. Faridi anaipenda Yanga na ameamua kubaki Yanga. Kila kitu kimekamilika na mkataba umesainiwa. Bwana, taarifa ni nzito kweli kweli. Yeye mwenyewe amekubali kubaki katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Of course, mbele kidogo nitakuwekea kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said katika mkutano ambao aliufanya pale mitaa ya Masaki, katika hoteli ya mitaa Masaki. Tuweza kushuhudia kile ambacho amekifanya mara baada ya kupewa pesa na SportPesa ambao ni mdhamini mkuu. Sasa comment ya kwanza ito cute_Sabrina99 amesema kula hela za utoporo maana hawana akili, akatuma moja kucheka. Heliet amesema afadhali nilikuwa naumia kumuona kama angeondoka Yanga na mpendaga tu mchezaji wetu mpore. MC Hera amesema alhamdulillah mchezaji wangu pendwa. Glass amesema ho, nimefurahi Faridi kubaki ila achezeshwe huyu mtu jamani, ana kitu. Kwa kumalizia komenti hapa, anaitwa Shela amesema wao wanapendaga tu anavyocheza safi. Sasa comment zimeonekana kabisa zimemkubali Faridi Musa Mariki kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Pengine shabiki yangu kupitia hapa Rich Media, una mtazamo gani? Nachika na comment, pitia maoni yako, endelea kusikiza kile ambacho amekizungumza rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Amezungumza A to Z ambacho ameona kwake ni sahihi kabisa. Once again, Metro Presenter Richie.
Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema kwamba sisi kama Young Africans tutaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na kampuni hii ya SportPesa na kuhakikisha inafanya vizuri na inakuwa kinara namba moja kwa muda wote kama ilivyokuwa Young Africans. Huku tukiwa tunapambania mafanikio ya club, lazima pia tupambanie mafanikio ya mdhamini wetu mkuu ambaye leo anaweza kutukabidhi kiasi cha shilingi milioni 537.5 kama sehemu ya mafanikio katika msimu mmoja tu. Hii ni pesa nyingi sana na tunawashukuru sana sana sana. Mwisho, nitumie fursa hii pia kuwapongeza technical staff chini ya coach Gamondi, wachezaji wetu ambao wameambatana na sisi hapa leo wakiongozwa na assistant captain Dickson Job, Pacome, Zouzoua, Yao na Shomari, Hawa ni sehemu Joseph Gede, nilikuwa sijakuona hapo. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu. Maxim pia Zengeli. Max umejificha. Hawa ni sehemu ya wanajeshi wetu ambao wamepambania kwa jasho na damu kuhakikisha tunaweza kufikia haya mafanikio ambayo yako hapa mbele yetu. Niwapongeze sana wachezaji wetu, kazi kubwa mmeifanya. Na katika mwenyekiti umezungumzia kuhusu mafanikio haya yatapigwa na dhoruba la hasad. Nikuhakikishia tuko tayari. Tuko tayari. Wachezaji wetu sisi ni watu ambao wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali, lakini pia wamekuwa sehemu ya mafanikio ya klabu hii. Tunawapa nafasi sasa hivi wakapunguze zile stress na uchovu ambao waliupata kwenye msimu mzima. Hivi leo baada ya tu kikao hiki wanaanza likizo zao. Tutakuwa na likizo ya almost mwezi mmoja. Baada ya hapo tutakutana nao tena kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya msimu ujao mwanzoni mwa mwezi wa 7. Wakati huo sasa pia tutakuwa tumeongeza uimara wa kikosi chetu. Tutakuwa tumefanya sajili za kuongeza uimara kwa ajili ya msimu ujao na kuhakikisha wale ambao tunao na tunawahitaji hawataondoka. Hilo ni jukumu kubwa sana ambalo tunalo mbele yetu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, namuona pia meneja wa mataji Bwana Walter Harrison, sio jambo dogo. Toka umetoka KMC unavaa tu mataji. Umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha una manage vizuri wachezaji wetu katika level ya technical staff. Na kupongeza sana pia na viongozi mbalimbali ambao wametoka kwenye club ya Young Africans ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Taarifa, sasa tuko tayari kwa ajili ya kupokea na kufuata ratiba ambazo zinafuata, lakini kushukuru sana kwa mchango huu. Pamoja na kwamba haya mambo yapo kwenye mkataba, lakini umekuwa karibu sana kuhakikisha yanafanikishwa kwa wakati. Na pia nimpongeze sana mtendaji mkuu Pavel kutoka SportPesa, na yeye amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio haya. Bila kusahau kwa umuhimu wa kipekee kabisa Sabrina, wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Wakati wote ambapo tumekuwa tukihitaji msaada wa ziada kutoka SportPesa, umekuwa ni kiungo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikuombee uendelee kuwa SportPesa hapo milele na milele, ili kuhakikisha matakwa ya Young Africans pia yanafanikiwa pamoja na matakwa ya SportPesa. Asanteni sana wanahabari na niwatakie asubuhi njema. Asante.